Fresh bwanangu. Naamua kumchagua, si ndio? Bali yes, ana mawe, mi sina mawe, sina kitu, muuni fresh, hamna noma. Unatambua mimi swala limeniumiza kinyama, yani sijawahi kupitia kwenye situation hata siku moja, ndo kwanza leo. Mwanangu, umeweka studio kwenye maisha fresh. Basi kumbuka ulinishawishi mimi kuingia kwenye masuala ya mapenzi, nilikuwa sitaki kabisa.
Nakusikiza eh. Mimi nilijua.
Fresh bwanangu, naamua kumchagua, si ndio? Bali yes, ana mawe, mi sina mawe, sina kitu, muuni fresh, hamna noma. Unatambua mimi swala limeniumiza kinyama, yani sijawahi kupitia kwenye situation hata siku moja, ndo kwanza leo. Mwanangu, umeweka studio kwenye maisha fresh. Basi kumbuka ulinishawishi mimi kuingia kwenye masuala ya mapenzi, nilikuwa sitaki kabisa. Leo hii amekuja kuwa haya ni mafreshi, hamna noma, baridi. Mi naamini ipo siku utakuja kunikumbuka. Baki naye wewe, si unaringia pesa mna mtu fresh. Ai, wanangu,
Naweza sema inatosha, shafika kikomo, kufosi penzi inachosha, japo nilikupa nafasi, naweza sema inatosha. Nafunga mudomo, naona penzi limekwisha kwako wewe. Kumbe nilipokupa mgongo, kaning'ong'a kisogo, kaniona sina mpango. Umekatisha malengo, umenipora magongo, kilema sina mwendo. Kumbe nilipokupa mgongo, kaning'ong'a kisogo, kaniona sina mpango. Oh, umekatisha malengo, umenipora magongo, kilema sina mwendo. Nitapona, nitapona.
Mwanangu una shida gani? Umefiwa au?
mwanangu, bora ningefiwa, yaani ningelia, ningenyamaza kuliko hali ambayo napitia sasa hivi. Mwanangu, napitia maumivu makali kinoma, naumia. Yule bichi boy nimemwamini, kanishawishi kuingia kwenye mapenzi, leo hii anakuja kunifanyia hivi. Afadhali ningechomwa na pasi kuliko hali ninayopitia. Mapenzi yanauma. Nilimbelieve mwanangu, yani nikampa kila kitu. Leo hii anakuja kunifanyia haya mwanangu. Namkuta na demu ndani ndani. Sawa, hamna shida. Akaomba msamaha, nikamuelewa. Leo hii naenda tena, anaingia demu tena. Kinachoniuma mwanangu, kati yangu mimi na yule demu, kamchagua demu mwanangu. Yaani ameniletea dharau kinoma yani. Kumbuka yeye ndo kaniingiza kwenye mapenzi, mimi nilikuwa sitaki kabisa kupitia kwenye masuala hayo. Kama baridi mwanangu. Yaani leo nimejifunza kitu. Mapenzi na pesa, yaani bora pesa mwanangu. Yaani kwenye maisha ya kweli, yaani bora nibaki kwenye asili yangu. Bora nibaki kuwa muhuni kuliko tena kufagilia mapenzi. Mimi sitaki tena yani.
Umekeuka sheria kweli ndugu yangu. Wewe muone kwa nini akapenda. Alafu umeacha kuwa na washikaji wasela wenzako kama sisi. Mbona tunakula wote vitu tunaendana.
Na kuzama kwenye beach boy yule pale. Beach boy atakupa nini yule? Ona sasa jinsi alivyokutenda. Wewe ilibidi uwe na watu wa wenzako kama sisi. Makula wote vipi?
Hebu niachie kwanza. Mwanangu vipi wewe? Kisha uwali. Mbona unaanza kuimba tarabu tena?
Sio hivyo, mimi nakuchana ukweli. Wewe unasahau kulilia mapenzi kweli? Unanidhalilisha huko.
Au sio?
Yeah. No, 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 no. Oh, baby.
Tembea bana. Unakuja hapa unaanza kunililia lilia, oh mapenzi mapenzi. Uko na uni kama sisi tunakuwa vitu wote tunaenda sawa. Nenda zako.
Japo nilikupa nafasi, naweza sema inatosha. Nafunga mudomo, naona penzi limekwisha kwako wewe. Kumbe nilipokupa mgongo, kaning'ong'a kisogo, kaniona sina mpango. Umekatisha malengo, umenipora magongo kilima.
Yangu, mimi ndo naenda kazini. Yangu, mashida gani?
Nimechoka haya maisha. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye hujui nini ufanye ili kumfikisha mwanamke wako safari yake? Yaani kila siku nimekuwa kuishia njiani. Nimechoka haya maisha, nimechoka.
Ni mke wangu, sio kwamba mimi napenda, hata mimi sipendi hii hali, lakini nilikuwa nakuomba univumilie kidogo wakati natafuta ufumbuzi wa hili swala. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwa nini huwa anafika haraka safari, yaani kana kwamba nimekodi roketi au ndege ya kijeshi.
Kwa staili hii nitatafuta mwanaume wa kukidhi haja zangu, na kunapoelekea hata huyo mtoto gizani.
Umefika mbali sana mke wangu, naelewa unavyojisikia. Sio kwamba mimi napenda na sio kwamba mimi siumii. Inawezekana mimi ndo nikawa naumia zaidi, kwa sababu hakuna mwanaume yeyote lijali ambaye anafurahishwa kumchapa vizuri mke wake. Hakuna mwanaume yeyote lijali furahia anapomchapa vizuri kola mke wake na akalia kwa furaha. Ni hivyo na ilikuwa hivyo mke wangu, basi ndio ukaona sifia mwanangu na baruzi. Mimi nikuombe univumilie kipindi kifupi tu, natafuta ufumbuzi. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Hiki ni kipindi cha mpito tu mke wangu. Ah,
Umeniteka kwa mapenzi, unanifanya silali. Huo uzuri wako, yani hauna dosari. Na kama ningelikuwa natoa tuzo ya upendo, ningekupa wewe. You are one in billion. Kwako shazama, usijipuna puna moyo wangu kwa nyundo. Nakupenda sana, nakupenda ma. Mimi natamani tufike mbali, mbali mimi na wewe, mbali mimi na wewe. Mimi natamani tufike mbali, mbali mimi na wewe, mbali mimi na wewe.
Vipi mwanangu? Njoo tuongee mwanangu.
Fresh kama kawaida.
Poa.
Na kipengele fulani hivi nje tuongee.
Oh, karibu.
Bana, kipengele fulani mwanangu. Naomba usaidie 20 mwanangu.
Unajua kabisa kwamba siwezi kukunyima hiyo 20. Lakini vipi kuhusu ombi langu kuhusu kunikubalia?
Mwanangu unatoka kwenye mstari.
Nisikilize kitu kimoja. Unajua wazi kwamba nakuhitaji kwenye maisha yangu. Alafu unafahamu kabisa kwamba kwa hali ya sasa wewe ndio kila kitu kwangu. Tafadhali, inaomba nafasi uweze kunikubalia. Kila ninapokutazama na kabisa ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Ninakuomba angalau unipatie nafasi ndogo tu, alafu nikuonyeshe mapenzi au ulimwengu wa mapenzi ulivyo. Kidogo tu.
Mwanangu, unanipa hiyo 20 au nipi mimi nijishenge niende nikaangalie kwa sehemu nyingine?
Sio kwamba nakunyima pesa, si kitu. Kunyima wewe pesa sana kwamba namnyima malaika.
Yeah.
Maisha yangu ni wewe.
No, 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 no. Baby, it's too much. Naweza sema inatosha. Shafika kikomo, kufosi penzi inachosha.
Ni kwa nini uliniruhusu niolewe na mdogo wako wakati unajua matatizo yake?
Unamaanisha nini shemeji?
Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuolewa na wewe. Na wewe ndio ulikuwa unajua nini ufanye ili Chara afike.
Mada gani hizo unaongea hapa? Eh?
Usiogope. Hayupo. Ni kwa nini ulifanya hivyo? Ukaniacha mimi na kwenda kumuoa Slay Queen.
Hayo yashapita. Inabidi tukubaliane nayo tu. Kwa sasa umebaki kuwa shemeji yangu na itakuwa shemeji yangu. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kuendelea. Ah, niambie, mdogo wangu ana tatizo gani?
Mdogo wako jogoo wake anawika kidogo tu, alafu analala. Na hapo hata umwekee mtama au mchele, haamki tena. Na wakati watu wanasubiri awike ili aweze kutofautisha asubuhi na usiku.
Mbona hizi habari? Ameanza lini hilo tatizo?
Toka amenioa sijawahi kabisa kufurahia ndoa yangu.
Hebu acha ujinga. Mimi ni shemeji yako, unapaswa kuniheshimu.
Nimekuita hapa kuna kitu unisaidie.
Kitu gani hicho?
Nataka tufanye mapenzi. Nina muda mrefu sana sijasikia ile raha ya kupiga kelele kama mtu anaua nyoka.
Hilo haliwezekani na siwezi kulifanya kabisa. Sawa, wewe ni mke wa mdogo wangu, ni shemeji yangu kabisa, siwezi kufanya.
Chagua moja kati ya haya, nikupe uichape ili niendelee kumtunzia siri mdogo wako, au nikampe mwanaume mwingine nje, alafu nimtangazie mdogo wako huwa hajui na jogoo hawiki.
Yeah. No, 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 no. Baby, it's too much. Naweza sema inatosha.